Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Gumzo, tunakukaribisha tena katika gumzo hili la tarehe yetu. Niko hapa pamoja na Sheikh Riadh Al Busaidi kukuletea tarehe yetu, tarehe ya Afrika Mashariki na Oman. Na kama unakumbuka kwamba tupo katika halka ama silsila ambayo inazungumzia siku, nyakati na utawala wa Sayyid Barghash bin Said. Bwana Riadh, karibu tena katika gumzo letu.
Asante sana Sheikh Mohammed, jazakallah khair, na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wewe na wasikilizaji wetu wote.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Riadh. Kwa hivyo leo tuendelee pale tupoacha hadithi yetu au simulizi yetu katika gumzo lililopita, ambapo tulikuwa tumezungumzia kama nilivyosema, tumeacha na mambo ambayo yanaweza kusemwa haya ni katika mambo ambayo Sayyid Barghash bin Said alianzisha na akaendeleza katika kipindi cha utawala wake.
Naam.
Na leo tukasema kwamba tutajikita katika masala yanayohusu miongoni mwao tofauti zake alizokuwa nazo na watawala wa kizungu ambao walikuwa wanaanza kunyemelea madola ya Afrika dola ya Afrika Mashariki wakati ambao bila shaka dola yake yeye, dola sultani wa Zanzibar na mengineyo yanahusika nayo. Kwa hivyo uwanja ni wako Sheikh Riadh, tuanze hapo.
Ahsan. Uwanja mkubwa sana Sheikh Mohammed, lakini
Na mimi niko mwanafunzi wako kusikiliza.
inshallah tutaweza kuutumia wote.
Bismillah.
Na kama ulivyosema, kwa hakika ni katika tulizungumza katika halka iliyopita kwa kwanza Mngereza alifikiri yeye kishamtia mkononi Said Barghash kama alivyomtia mkononi ndugu yake Said Maji. Akawa vile vile kuna bado yeye walipomjua kama sio kama ndugu yake, ukaanza mvutano baina yeye na zaidi ni balozi wa Kiingereza, manake ndio alioletwa pale yeye kuhakikisha kuwa anaitia misumari kabisa kuidhabiti ile dola ya Zanzibar iwe katika mikono ya Mngereza. Kwa hivyo ukawa mvutano baina yao kila wakati, lakini yeye Said Barghash hakukasa kwa sababu ingawa akipingana nao, lakini akiendelea na plani zake za kuitengeneza dola yake na maendeleo ya nchi na watu wake. Ndio kama tulivyosema katika silsila iliyopita kwa aliyoyafanya manake, lakini aliyoyafanya yote kwa mambo ya maji na umeme na mengine yote ilikuwa sio kwa wakati mmoja, yote yametokea wakati mmoja, ilikuwa kwa muda mrefu na unazidi kuendelea. Na nafikiri madola ya Ulaya walipoona kuwa huyu bwana anaendelea na nini plani zake na anatumia pesa kununua vitu, wakaona bora na sisi tuanze kulipanda ile gari, manake na sisi tuzipate hizo pesa, kwa sababu ikiwa tunampinga tu hatununua vitu kwetu. Basi ikawa wakakubaliana angalau na wao kidogo waipate hiyo biashara, kwa sababu unakumbuka tulizungumza kabla kwa hii siasa ya kutaka kuitawala Afrika yote ni kwa sababu wakamate maeneo makubwa, wapate kupata vitu ambavyo watavipeleka dola zao katika makarna yao, waanze kufanya biashara kuleta nini. Kwa hivyo ilikuwa mambo ya kwa wapate pato na wao. Sasa wakakubali yani katika nini hii Mngereza na Mfaransa na Mjerumani wakakubaliana, wakasema basi bora tumwalike aje kutembea nchi zetu. Ndio katika mwaka 1875 akaletewa mwaliko rasmi aende kutembea, na kama tulivyosema, tulizungumza kidogo tu kwa safari yake mpaka alipofika kule, na kwa hakika huko Uingereza alikirimiwa sana, ana kupelekwa kutembea, akapewa mpaka treni ya Queen Victoria impeleke mpaka kule Midlands. Midlands ndo kulikuwa ndo viwanda vyote vya kazi na vya vinavyofanya mambo mbalimbali, kwenda kuvitembelea na kuona yeye mwenyewe ili apate kuagizia nini. Lakini sitorukiza, nitaendelea kidogo hapo kwa sababu aliyoyaona kayapenda vile vile, hapana shaka. Na katika mambo alofanya ni alimwajiri mmoja katika wazungu ambayo yeye alikuwa ni mtu akifanya kazi katika Navy, lakini alikuwa na ujuzi wa nini, mhandisi yeye. Alipoanza kutaka kujenga, alipoanza plani za kujenga Beit al Ajaib, akamwajiri huyu ili ende zake Scotland kwa sababu kuhakikisha vitu alivyoagizia, hasa unajua Beit al Ajaib ina ile nguzo zile nguzo nyingi sana, kuhakikisha kwa wasfu wa zile nguzo ni kwa mujibu wa nini plani na urefu na upana, kila kitu, manake kuhakikisha kila kitu kiwe barabara. Hiyo moja, na si nguzo 10 wala 20, zaidi ya hizo. Kwa hivyo na ile ni cast iron, kwa hivyo ilikuwa ni pesa nyingi na biashara ilikuwa nzuri. Vile vile aliagizia meli ambayo ikaitwa Glasgow. Hiyo meli vile vile ambayo nafikiri nakumbukia katika zama hizo alilipa pauni 52,000 kama hivi, na si kidogo hizo. Meli ilikuwa kubwa ambayo baadaye kwa wakati huo, na ni meli kwa hakika ni meli ya kifalme lakini ya kivita vile vile, kwa sababu ilitua mizinga na lakini ilikuwa ndani fakhar na kila kitu.
Mapesa mengi wakati huo, mapesa mengi wakati huo. Kwa hivyo Zanzibar ilikuwa tajiri.
Na tazama Uingereza alipokuja kuipiga Unguja mabomu wakati mwanawe Said Khalid, na ile wakaipiga mabomu wakaizamisha. Maanake ukitizama mambo yaliyofanyika hayasemeki. Anyway, sasa hivi turukize kidogo. Kenda karudi, akawa anaendelea na plani zake vile vile, lakini katika mwaka 1880 zile kelele zile na ngurumo wa kutaka kuitawala Afrika, kuinyakua Afrika iwe mamlaka ya wazungu yakaanza. Zile kelele zikaanza kuwa zaidi zina nguvu, na katika mwaka 1884 kwa hakika hapa zaidi vile vile lazima niwakumbushe wasikilizaji kuwa tusijitie katika wakati wa sasa, tukumbuke zama zile. Mambo ya safari hayatokii leo na kesho. Unapanda ndege unakuja zako, itachukua miezi 6 mpaka uweze kufika pa unakotaka kwenda, au mpaka hiyo plani unayotaka kuifanya itachukua mwaka. Kwa hivyo ingawa tunazungumza mwaka 1880 zile kelele zimeanza, lakini nazungumza sasa hivi mwaka 1884 alikuja Unguja Mjerumani mmoja jina lake Carl Peters. Huyu Carl Peters alikuja Unguja mwezi wa Novemba, yani mwezi 11 wa Novemba 1884. Alipofika Unguja hakukaa, mara akaondoka kwa siri akaenda zake bara. Na kule bara alipokwenda akaanza kuonana na machifu mbalimbali na kuwaambia kuwa nyinyi, maana kwamba kama ngungura, kuwapa mazawadi, kuwatizama nyie mkubali, mtakuwa katika himaya ya Mjerumani, sisi tutakutazameni na tutafanya maendeleo kwenu na kila kitu. Walokuwa wamekataa kataa, akawatisha kwa mabunduki, kwa atawapiga mbali kwa mabunduki. Kwa hivyo akakusanya kiasi ya mikataba 12 kwa machifu mbalimbali, ili kwa wote wamekubali kuwa watakuwa katika himaya ya Ujerumani. Hapa unaweza kuniuliza kwa kwani walikuwa wakijua kusoma hicho Kijerumani? Lakini wakati ule kesha wapa zawadi na kesha zungumzisha, katafuta mtu ataweza kuambia maneno mazuri na nini, wametia dole. Ile dole ni tayari.
Hilo la kwanza, lakini la pili kwamba tunazungumzia wameenda katika maeneo ya bara. Maeneo haya hasa mahususi ni maeneo gani?
Naam.
Na je, maeneo haya yalikuwa yako chini ya udhibiti wa dola ya Zanzibar wakati huo?
Sasa hapa kuna ndo lile suala, nakumbuka tulipozungumza habari ya utawala, nikasema kuwa hapakuwa na utawala kama tunavyojua ukoloni. Utawala ulikuweko na tunajua kama ilikuweko masikilizano makubwa baina ya mfalme wa Unguja au Zanzibar kwa eneo lote na bara yote ya ndani. Hakutawala kuwaondoa wafalme wao au mamlaka yao au tabia zao au kila kitu chao. Ulikuwa utawala wa kufahamiana, sio utawala wa kuvuta ni wewe lazima wewe ndio chini yangu, mimi ndio mfalme wako. Haikuwa vile, ilikuwa ni utawala wa masikilizano na watu walikuwa wanakwenda wakirejea katika mambo ya biashara. Kwa hivyo walikubalika sana watu waliokuwa wakitoka huku pwani kwenda mpaka bara, ndio maana wakafika mpaka Ujiji na wapi kote Kongo, yote kwa sababu walikubalika, sio kwa wamekwenda kuvili watu au hata kuwakamata kuwa ni watumwa. Ni uongo mtupu, kwa sababu hatakwenda mtu mmoja, watu wawili hawana silaha, hawana chochote, wakawakamati watu 1000 au 10,000. Kwa hivyo haielekei katika akili. Hayo masala mengine tutakuja baadaye inshallah. Lakini ule utawala wenyewe hapa, huyu alikwenda sehemu za pale mwanzo za pwani, Usagara na mahala mengine nimesahau majina yao, lakini sehemu za upande wa Tanganyika kwa hakika zaidi, ambao ulikuwa ni eneo kubwa, na wale ni utaona, tazama, kachukua mikataba 12. Hiyo 12 yote ni machifu wa pale. Kwa hivyo ufalme wa Zanzibar ulikuwa umeshaanza tokea 1828 kwa mfano, tuseme 28 kwa sababu walipokuja mwanzo, walipokuja yeye Said Said Sultan. Lakini sisi sasa hivi tunazungumza katika 1884 au 85, na wale machifu wote wako, hawakuondolewa wala hawakudhiliwa na utawala wa Zanzibar. Na hii ndio lazima tufikiri, tufahamu, kwa sababu tutakuja baadaye, tutakuja kuzungumza utawala wa kikoloni, tutaona iliyotokea. Kwa hivyo tuyafikiri.
Nadhani kwamba ni bora Sheikh Riadh ukatufafanulia vizuri zaidi, kwa sababu ni kweli kile ambacho unakihimiza kila mara kwa mara kwamba tunapaswa tunapozungumzia tarehe hii ya wakati huo tusijivishe uhusika wa sasa, tujivishe uhusika wa miaka hiyo iliyopita, miaka 200 iliyopita nyuma ambayo tunaizungumza, na sio miaka tunaishi hivi sasa.
Naam, naam, kabisa kabisa, naam,
Manake huu mfumo wa sasa wa utawala ambao leo tunaposema kuna utawala huu ni mfumo ambao wamekuja nao wakoloni wa kizungu kutujikia haya mataifa, kutujikia huu utaifa na vitu ambavyo havikuwa sehemu yetu, hayakuwa sehemu ya mfumo wa tawala za siku hizo, angalau uongozi wa siku hizo.
kabisa, kugawanywa, naam, naam, kabisa kabisa, naam.
Naam, tafadhali endelea.
Kwa hivyo huyu Carl Peters akachukua ile mikataba 12 akaondoka akaenda nayo Germany, ili ule Ujerumani alipata msaada mkubwa katika chama ambacho kinaitwa Society for German Colonization.
Endelea.
Nimesahau jina lake kwa Kijerumani, Gesellschaft something, lakini ala kula hali ni kwa kizungu anasema ni Society for German Colonization. Hiyo colonization ni muhimu kuijua kwa sababu ndio jina lenyewe liko katika colonization, katika hicho chama chenyewe. Ingawa wanasema wa serikali officially, serikali ya Bismarck ilikuwa bado hawakutaka kuingia, lakini unajua tena wote waliokuwa katika hiyo society yenyewe walikuwa ni watu ambao watu wakubwa wenye katika serikali na manake wenye vyeo katika nini, so umoja wa ujamii wa Kijerumani. Kwa hivyo wakaweza Kumkinaisha Bismarck na emperor wao Kaiser Wilhelm kuwa yes, bora tuchukue sasa, wameshakubali hawa, maanake wamehakikisha kwa tumeshakubali hawa, wameshakubali kwa wamo katika himaya yetu, kwa hivyo tuende tukawahami. Na hiyo ndio ilikuwa nini hii muhimu yao, mradi waka nini hii wakenda manake wakuja kuichukua ni kuihami. Sasa hapa yametokea haya mambo kayatokea. Kwanza huyu Karl Peters kenda kwa siri, karejea akachukua mikataba akaenda zake na German. Jerumani alipoanza kufanya harakati zake, Said Barghash akaja akajua kwa yalotokea, akampelekea nani Kaiser nini simu, manake siku zile si barua, lakini kulikuwa na ndio telegram. Akampelekea simu kumwambia kuwa hamna haki ya kuchukua mamlaka yangu, hii ni mamlaka yangu, vipi mnakwenda kuyachukua? Kaiser hakumjibu, hakujibu kitu, lakini katika yakaendelea bado, manake kama kadharau, hakumjibu kitu. Na hili jambo nikumbushe Sheikh Mohamed, tutapokuja halqa ya nyingine itayokuja baada ya hii, na itapokuja baadaye hapo vile vile nikumbushe hii masala ya kudharau, kwa sababu wazungu wakaja kutaka kuichukua sehemu kubwa ya dola ya Zanzibar kwa sababu ati mfalme alidharau kumjibu mfalme wao, lakini wao wakidharau haina kitu. Tutakuja, utanikumbusha inshallah, au mimi nikikumbuka nitayasema haya kwa baadaye. Katika mwezi wa 4 April 1885, Wajerumani yule wakaja tena wakenda sehemu ya Tiwi sio Witu, sorry, sio Witu, sehemu ya Witu ambayo iko karibu na mto wa Tana. Waka vile vile pale wakachukua mkataba kusema na hii ni vile vile ni sehemu yao. Sasa hii Witu iko Kenya ya kisasa, sio zama zile. Zama zile kulikuwa hakuna bado Kenya Tanganyika na nini, ilikuwa wote eneo tu na ikijulikana kwa majimbo ya ile sehemu zenyewe. Hii ni mara hii Said Barghash alipopata habari kwa amefanya hivyo, akapeleka tena, akampelekea simu Emperor wa Jerumani kumwambia kuwa hana haki kuchukua mamlaka yake hayo. Mjerumani hakuridhika wala hakumjibu maanake chochote. Lakini akafanya jambo ambalo lilimshtua kila mtu. Katika mwezi wa August, mwezi 8, yani mwezi wa 8 ambao ni August 1885, Mjerumani akaleta manuari 5. Sasa tunazungumza, tazama, tunazungumza sisi katika mwezi wa 4 April, walikwenda Witu wakaikamata. Sasa hivi tunazungumza katika mwezi wa 8, manake ile wakati wenyewe ni mdogo sana, lakini tazama mambo yalivyokwenda. Wakaleta manuari 5 Unguja, wakamwambia, manake kidogo nitarukiza hapa manake nisije nikasahau. Walipofanya hayo yote, ile mikataba 12 waliochukua na Witu, Mngereza akawafikiana nao, akakubali nao. Nani Said Barghash alipomwambia balozi wa Kiingereza yaliyotokea, balozi wa Kiingereza akamwambia kwa hakika kufanya jambo si zuri, maanake wamefanya jambo, wana haki ya kufanya jambo kama hilo kama hivyo. Hapa nitaongeza kitu kimoja ambacho huyu balozi wa Kiingereza alijaribu sana, na maneno haya nayasema kwa sababu yamo katika rekodi za Waingereza katika huku Ulaya, katika nini rekodi zao za Wizara ya Kharijia walioandika wao wenyewe, manake yale barua zilizokuwa zikipelekwa baina ya balozi waliokuwepo Zanzibar na wizara yao. Alijaribu siku zile, alikuwa Lord Salisbury ndo kachaguliwa yeye ndo waziri wa kharijia, akawa anampelekea barua kama tazama, kama kumwambia kwa hisani yako msifanye mambo hayo, msikubali Mjerumani kufanya mambo hayo, itatuharibia sisi maslaha yetu na nini. Yule Lord Salisbury hakumjibu kwa uzuri, akamwambia no, sisi tushafanya hilo na litaendelea hivyo hivyo. Manake mambo yaliokuwa nini, kajaribu sana yeye, kwa sababu ilikuwa keshaanza kufahamiana sana na Said Barghash. Na Said Barghash baada hapo, baada ya kurudi kutoka ile ziara Ulaya, akamfanya kama ni rafiki, kwa sababu ameanza kufahamiana na huyu nani hii waziri huyu balozi akawa anafahamu zile harakati zinazotokea na nini, lakini Mngereza akakataa na ndio bosi wake Lord Salisbury ndio alikuwa ndio bosi wake, basi yeye ni balozi na balozi anakuja chini ya nini, wizara ya kharijia. Kwa hivyo wakakataa kabisa kumsikiliza. Nakumbuka katika baadaye ilipotoshatokea mambo mengi, huyu balozi alimwandikia rafiki yake barua akamwambia kwa hakika huyu Said Barghash kafanywa kama nini wanaita ni scapegoat, maanake kama ni kisingizio, katundikwa tu, katupiliwa mbali kama nini. Yeye kamwandikia rafiki yake, sio kamwandikia katika barua za rasmi. Alimwandikia rafiki yake maneno hayo kumwambia, maanake yale niliyofanya yote nimejaribu kuyafanya, lakini wamekataa, na wamekuwa yeye kama kisingizio. Sasa maneno haya nayasema kwa sababu yamo katika rekodi za Wizara ya Kharijia ya Ulaya, Uingereza, na vile vile unakumbuka lile buku la Pakenham nilokuambia, nilionyesha safari moja hapa, Scramble for Africa.
Naam. Ndio.
Kaandika kwa hakika, kaandika kwa undani zile yale risala, zile barua alizokuwa akiandikia na huyu balozi wa Kiingereza na wizara yake ya Ulaya. Kaziandika kwa hakika kwa urefu sana na maneno yaliyokuwa yametokea baina yao. Anyway, sasa turejee tena huku mwezi huu wa mwezi wa 8 wa August mwaka 1885 Mjerumani akaleta manuari pale, akamwambia, akampa yule kamanda wa manuari zile, kaamrishwa wa ampe Said Barghash masaa 24 tu akubali kuwa haya maeneo yote ni ya Mjerumani, na akubali kutia saini, kukubali kuwa maeneo hayo ni ya Mjerumani. Tazama, kwa nini kafanya hivyo? Kwa sababu Mngereza alikuwa kama nilivyosema, Mngereza alikuwa kesha kubali na kishamkubalia Mjerumani kuwa yes, haya maeneo yako ni yako. Said Barghash alipojaribu kukataa, kulalamika, Mjerumani kakataa, hata hakumjibu. Lakini Mngereza akamwambia usishughulike sana, haina kitu na hivi na nini. Lakini Mjerumani na Mngereza washakubaliana. Sasa wa Mjerumani alikuwa bado hakutaka, anataka lazima Barghash akubali. Ndio maana wakatuma manuari 5 kumwambia tunakupa saa 24, ikiwa hukukubali kuisign huu mkataba kuwa hizi maeneo yetu ya haya ni yetu, basi tumeshaamrishwa kukupiga mizinga nchi yako na wewe pamoja na. Siku yake asubuhi wa siku ya pili yake ishae kwa mizinga tayari. Ndani huyu Said Barghash akamwita balozi wa Kiingereza akamwambia, sikiliza, sema na jamaa zako hawa vipi? Yule balozi akamwambia, bwana sikiliza, hawa watakupiga kweli, bora ukubali. Kwa shingo upande, Said Barghash akasain, ikakuwa officially ndio tena eneo lote lile limekuwa la la Mjerumani.
Miliki ya Ujerumani. Yale maeneo 15 na yale eneo moja la Witu. 15 upande wa Usagara, 12 na 1, 12 na 1, sawa.
La Witu 12 na 1 13 na ya Witu yote yakawa ndo nini hii. Akakubali kuisaini huo mkataba, lakini akatia shuruti moja, akasema kuwa baada ya kushakubaliana hii lazima tukutane, sio mkutane, tukutane, yani yeye na Wajerumani na Waingereza na Wafaransa, tukutane kuhakikisha mipaka yetu baina yetu sisi, eneo letu na sisi eneo lenu. Hapo tena unajua yule Mjerumani kishapata nini yake akaondoka hapo nini, jambo ambalo lilimfanya Said Barghash akawa kasika. Lakini akhasi kuliko hayo ni kuwa ile shuruti aliyoitoa Said Barghash kuambia kwa sisi lazima tukutane, Wajerumani na Waingereza na Wafaransa wakasema tukutane tutoe mipaka sehemu hizi na nini, lakini hakumwalika la Said Barghash wala nani mtu wake, wakili wake kuhudhuria hiyo meeting. Na Mngereza alimleta nani? Nitasema kwa sababu unajua haya mambo ya ndani ambayo wengi hawatu hawajui, na kwa hakika nayasema kwa sababu hawayaandiki wao Waingereza. Alokuja kwa niaba ya Mngereza alikuwa ni Colonel Kitchener.
Jina nalikumbuka, Krishna.
Kitchener halka iliyopita tulimzungumza, alikuwa kishafanywa General Kitchener, ambaye yeye ndo alikwenda kuwapiga Masudani katika mwaka 1898, wakauliwa Wasudani 25,000, 25,000 waliuliwa
Shamtaja. Sawa sawa. Mauaji ya Sudani. Omdurman. Muuaji wa Omdurman, Butcher of Omdurman.
wa Omdurman بالضبط.
Butcher.
Ndio nimeleta makusudi kwa sababu unajua zile alaka zenyewe na mambo waliokuwa wakiyafanya.
Na.
Kwa hivyo huyu Kitchener ndo alioletwa kwa niaba ya Mngereza. Sasa wakakutana Mngereza, Faransa na Mjerumani ili kufanya ufatishi wa haya mambo. Kwa hivyo katika mwezi wa sita, yani June 1886 wakatoa ripoti yao. Sasa hiyo ripoti kama nilivyosema, Said Barghash hakualikwa wala mjumbe wake hakualikwa katika kukutana katika meetings hizo na katika hiyo karari walioitoa au nini makubaliano waliyotaka. Sasa palikuwa na makubaliano nafikiri kama sita. La kwanza, wa mfalme wa Zanzibar ataachiliwa, sawa maneno hayo, ataachiliwa mamlaka ya visiwa vya Unguja, Pemba, Lamu, Mafia na upande wa bara atapewa masafa ya meli 10 kutoka mto wa Mninjani kule kusini mpaka bandari ya Kipini kaskazini, na eneo la meli 10 ambalo linaingia ambalo kama ni enclave, sijui enclave utasema nini kwa Kiswahili, lakini eneo ambalo limeingia bandari ya Kismayu, Barawa, Marka na Mogadishu, na vile vile eneo la meli 5 iliyoizunguka Warshekh. Hii ndio itakuwa eneo hili au haya ndio ataachiliwa kuwa ndio mamlaka ya mfalme wa Zanzibar. Aliobakia yote ishatolewa.
Yalobakia yote kutolewa, ni yapi yalotolewa?
Ishatolewa, maana wewe hii ndio mamlaka yako tu sasa hivi. Iliyobakia ishakuwa wazi sasa hivi. Pata mpatae.
Kwa hivyo Ujiji kwenda ndani huko tena, Kasongo upande wa Zaire wa Kongo, yote si yake tena, hakuna.
Ndio sasa hivi kote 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 Wote huku kushaachiliwa wazi sasa hivi, pata mpataye, ushajiwekea tayari hii keki yetu sisi sasa hivi. Lakini hapa sisi katika huu mkataba tuliofanya, hii ndio sehemu yako ya mamlaka yako. Hilo la kwanza. La pili, Mngere katika hiyo nini hii ripoti yenyewe, ripoti yao.
Ripoti yao, ripoti baada ya
Lakini kwa hakika Sheikh Mohamed huwezi kusema hii ni ripoti, hii ndio kishakuwa ndo nini
ndo kama katiba tena, ndo kama katiba tena.
kama ndo katiba. Aiwa, maana tutakusema ndo resolution zenyewe zishafanywa. Ya pili kuwa Mngereza akubali kumsaidia Mjerumani kupata makao ya bandari ya ushuru, yani ya Dar es Salaam na Pangani. Hapa nitaeleza kidogo imekusudia nini maana. Nasikia miaka yote hiyo biashara yote ilikuwa inakuja Zanzibar, inakuja Unguja, ndio bandari kubwa ya biashara inakuwa Unguja. Pale bidhaa zote kutoka pale zinapelekwa bara, zitafika ikiwa Dar es Salaam, Pangani, Mombasa, kokote kwingine, lakini zitatoka pale zinapelekwa kule. Ushuru unatolewa Unguja pale Zanzibar. Zikienda kule hakuna tena ushuru. Ndio maana ni mamlaka ya nani. Sio kama sasa unakuja unaleta biashara Unguja unalipa ushuru Unguja, ukienda Dar es Salaam unatoa ushuru tena. Ndio unaposikia, Allahu ya'lam.
Maandiko
Lakini
ndio hilo aloandika mshairi Mganga bin Ghassani kwamba kuinamako huinuku, kuinama kuinuka, kuinama na kuinama kuinuka. Kwa hivyo siku hizo ilikuwa bidhaa zinashushwa Unguja kwanza, ndipo ushuru unapokelewa pale, halafu kutoka pale bidhaa zikitoka hapo kwenda kwingine kote huko ni lachukuliwa ni eneo la kibiashara la Zanzibar.
naam.
Kwa hivyo si lazima tena utoe ushuru mwingine.
Naam.
Subhanallah. Haya, twende.
Ala kulli hal. Sasa hii kwa sababu hii jambo la pili, kwa nini wamelitia? Kwa sababu meli zote zikakataa kwenda Dar es Salaam na Pangani, japo kuwa ndio sasa hivi ishakuwa ndio mamlaka ya Mjerumani. Wamekataa. Sasa ndio katika hii nini, katika hiyo ripoti au ndio mkataba wameandika kwa Mngereza akubali kumsaidia Mjerumani kupata makao ya bandari ya ushuru, Customs House, Dar es Salaam na Pangani. Manake mfalme akubali majahazi au biashara itokwenda bara iende zake Dar es Salaam na Pangani, na yeye asiwatoze ushuru watu wa Wajerumani. Hii ndo maana yake. Jambo la tatu, kuifananua mipaka baina ya Mngereza na Mjerumani, ambayo wao watakuwa na haki ya kuisarifu, manake wanaita ndo sphere of influence. Hapa lazima nifananue vile vile, kwa sababu Mngereza na Mjerumani walikuwa unajua kila mmoja alikuwa anapigania Afrika Mashariki, lakini Mngereza alikuwa na zaidi, alikuwa ndio yeye kaithibiti kwa kishajiweka kishajidhatiti pale Zanzibar. Sasa Mngereza, na hii ndio itakuja baadaye, pengine tutazungumza habari ya Mngereza vipi akaitoa kisiwa cha Helgoland kumpa Mjerumani. Pengine sijui niseme sasa hivi kwa sababu maanake itaingia maanani kufahamu kitu gani hii sphere of influence.
Sawa sawa. Hizo
Kuna kisiwa na hakika unakijua Sheikh Hamlik katika Baltic Sea, ambacho si kisiwa kwa hakika, ni kama jabali dogo, si kubwa sana, ambayo inaitwa Helgoland. Hii Helgoland alikamata Mngereza na akawa pale ni kama mahala askari wao au jeshi lao lilikuwepo pale. Sasa alikubaliana na Mjerumani kwa sisi tutakupa hichi kisiwa, lakini na nyinyi mkubali kuwa eneo la Afrika Mashariki sisi ndio tutakuwa na mamlaka makubwa ya kuweza kufanya lazima mkitaka chochote sisi tushauriwe. Yani ile wanaita ndo sphere of influence. Ingawa nilipokuwa niko Germany nasoma, watu wengi walikuwa wakiniuliza sema kuwa oh, sisi Germany tulitawala Zanzibar. Nikaambia la, hamkuitawala ni Zanzibar. Lilotokea ni hilo, Mngereza akakupeni Helgoland ili nyie msiingilie masala ya Afrika Mashariki katika utawala wa mfalme wa Zanzibar. Hili ndilo lilotokea, na baadaye Mngereza alijuta sana kukitoa kile kisiwa cha Helgoland kwa sababu manuari zote za Kijerumani lazima zipite pale katika vita vya ulimwengu wa mwanzo na pili, kwa sababu vita vile ilikuwa wao wawili washakuwa maadui sasa hivi, na ingekuwa Mngereza kakikamata kile kisiwa cha Helgoland angekuwa anajua manuari zake za Jerumani zote zinazopita zinakwenda wapi au vipi, lakini kishakitoa. Kwa hivyo Mjerumani alikuwa akipiga kigelegele pale Kiswahili hicho. Anyway, hapo ndo hiyo ndo sehemu ya ni kanuni ya tatu kuwa nini sphere of influence aachiliwe Mngereza. Nini ya nne, shurti ya nne au nini tangazo la nne ni kuwa Mngereza akubali kusuluhisha baina ya Mjerumani na serikali ya Zanzibar kuhusu eneo la Kilimanjaro. Ilikwendaje? Kwa sababu yale eneo aliochukua ilikuwa kule ndani bado kama tulivyosema. Sasa hivi eneo lile bado likijulikana ni mamlaka ya katika mamlaka ya Zanzibar, ufalme wa Zanzibar, ingawa na
Subiri, subiri. Kilimanjaro huku Uchagani. Maana mpaka Uchagani ilikuwa ni mamlaka ya Zanzibar.
kote mpaka Ujiji mpaka upande wa Lake Victoria ilikuwa mamlaka kama tulivyosema, utawala tu, sio kama ulikuwa ukoloni.
Ndio. Sio? Ndio.
Unafahamu?
Maana walikuwa na njia yao.
Sasa kwa nini Kilimanjaro? Kwa nini Kilimanjaro na Tabora?
Naam.
Kwa sababu zile ndio ilikuwa njia za biashara waliokuwa wakipeleka watu wa Zanzibar, ilikuwa ndio biashara yao kubwa inapita njia zile, na wafalme wa kule walikuwa wakipatana sana na wafanya biashara wanaotoka huku pande za pwani, na wakiwachukua wakiwafanya kila kitu ambalo, wallahi nitasema neno moja Sheikh Mohamed, nisame.
Naam.
Unajua wameshika hawa Waingereza na mabuku yao, na mpaka sisi sote tunakaa tukisema huyu Tiputipu alikuwa mfanya biashara wa watumwa sijui nini. Uongo mtupu, kwa sababu wao wameshatutia katika akili zetu kwa huyu bwana akifanya utumwa. Huyu bwana alikuwa urafiki yake mkubwa alikuwa Mirambo. Mirambo nani? Ni mfalme wa Wanyamwezi, na Wanyamwezi ulikuwa ufalme wao ulikuwa mkubwa sana, na ulikuwa una nguvu na ulikuwa kila kitu, mpaka akamwozesha mwanawe. Sasa ingekuwa huyu bwana akifanya watumwa na nini, wangeshamuua zamani gani? Na hali umempa mkewe, sorry, wamempa mtoto wao kumuoa na mambo kama hayo. Na baadaye tutapokuja kuzungumza habari ya vipi vita vilivyoanza kutokea dhidi ya Majerumani na Uingereza, tutaona sisi nani walioingilia, nani walioingia kupigana vita nao. Kwa hivyo haya mambo unajua, mimi nasema sasa kwa sababu tutie akilini mwetu kwa mengi tulioambiwa tusiachukulie kwa kama wanavyosema wao tu, ni uongo mtupu. Kwa hivyo hiyo ni moja hiyo habari ya Kilimanjaro, ati Mngereza akubali kusuluhisha baina ya Mjerumani na serikali ya Zanzibar kuhusu Kilimanjaro. Ili nini? Manake asuluhishe kitu gani? Asuluhishe kwa sababu aseme Zanzibar ni hamna nini sasa, mwachilie Mjerumani, yeye ndo atakuwa ndio mamlaka yake, kitu kama hicho manake. Lakini anyway umetiwa katika huo mkataba. Ya tano, Ni kuwa kuitambua eneo baina ya Kipini na Manda. Sehemu hii iko katika eneo la Witu, na kuwa mfalme wa Witu kakubali kuwa hiyo eneo hilo la Kipini na Manda imo katika ufalme wake. Sasa kwa nini imehusu nini mfalme wa Witu akubali au nini? Kwa sababu ukikumbuka 1886 walikwenda Wajerumani wakaichukua Witu, wakasema iko katika mamlaka yetu sasa. Sasa ikiwa ile Kipini na Manda ni pati ya Witu, maana yake kuwa na hii Manda na Kipini na Manda yote sasa hivi imo katika Witu na ndio sehemu yetu sisi. Sasa ilivyokuwa mwanzo hawakuichukua, ndio imebidi waitie katika huo mkataba kuwa nani wao, yani serikali ya Zanzibar na wao wote hao waliokubaliana katika hiyo mitingi yao, katika mkutano wao, kuwa sehemu ile ya Kipini na Manda ni vile vile ni sehemu ya Witu na imo katika mikono ya Wajerumani. Yake hawakubakisha kitu bwana, kila kitu walikuwa kinini. Halafu la sita unakumbuka ule mkataba wa 1862 baina ya Mngereza na Mfaransa. Tulizungumza alipokuja yule padri wa kutoka Reunion, Mngereza akaanza kuwa na wakafanya mkataba kusema kuwa sisi Waingereza na Wafaransa tutaiheshimu na tutaihifadhi uhuru na huria ya dola mbili ya Oman na Zanzibar.
Naam. Reunion, ndio.
Maana dola mbili sio, au sio?
Naam. Ndio, nakumbuka.
Sasa hapa walipofanya haya nani walikutana? Kakutana Mngereza, Mjerumani na Mfaransa.
Ndio.
Wamesemaje? Hiyo ndo nini kanuni ya sita. Mjerumani akubali kuingia katika ule mkataba baina ya Mngereza na Mfaransa, ule mkataba wa 1862. Mjerumani sasa hivi aingie katika ule mkataba. Nacheka Sheikh Mohamed kwa sababu
Maanake aingie
haingii akilini. Sasa hivi unamwambia yeye aingie vile vile katika ule mkataba kuhifadhi uhuru na huria ya dola ya Zanzibar.
ambao ushaichukua tayari, alafu
Sasa mshaichukua kila kitu, sasa mnahifadhi kitu gani? Unaona?
subhanallah.
Hado ndo mambo ya kuchekesha, na huu ndo unafiki wa kwa hakika kusema kweli. Na ni kama kumwambia mtu unamkaribisha nyumbani kwako, baada ya siku mbili tatu anakuambia sikiliza bwana, hii nyumba si yako tena, wewe nitakupa hichi chumba cha chini na hichi choo utumie, lakini huna ruhusa kuingia na kutoka unapotaka. Hii ni yangu mimi, mimi kukaribisha tu bwana. Hakuna hiyo. Kwa hivyo ikawa hii ndo ni mfano wa haya yaliyotokea hapa. Sasa matokeo ya ripoti hii ilipokwenda kwa Said Barghash ilimtia maradhi sana, na sasa hivi tunazungumza katika 1886
Na sita, naam, 86. Naam.
ikawa ikamtia ghamu na maradhi ya moyo, akawa hana raha, akawa manake na si yeye tu, na raia zake vile vile waliudhika sana kwa mambo yaliyotokea. Na kwa hakika lilo, unajua ikiwa adui yako akakufanyia jambo baya, unaweza kusema ndo adui yangu, sitaraji alikuwa atanifanyia la kheri. Lakini wewe sasa hivi ushamfanya Mngereza ndo rafiki yako, na kama ninavyosema nani hii balozi wa Kiingereza alikuwa akishingiliana naye, ndio kaile barua baadaye huyu alipotokea mambo haya akamwandikia rafiki yake kumwambia kuwa Said Barghash katolewa kama kisingizio tu, lakini haya mambo yote yalikuwa ishakuwa planned, ishakuwa plan huko kwa Ulaya baina ya Uingereza na Wajerumani na wakamtia na Mfaransa. Ishapangwa yote haya ishapangwa, lakini yeye ikafanywa kama kisingizio tu kunyang'anywa na kila kitu. Basi Ikawa ikamfanya akawa nini hii, akawa hatoki tena wala hana raghba ya kutoka kuonana watu wake, manake ni kama kumvunja kwa kila aina. Unajua ukamvunja mtu ile personality yake, aliokuwa mtu aliokuwa akitoka akifanya kila kitu mwenyewe na nini, sasa hivi ni kama umemkata mikono na miguu, umemwacha kilema kabisa, hawezi kufanya kitu na watu wake. Taban kuna watu waliokuwa hawakufurahi naye, walionyang'anywa nini hii mamlaka yao na kuambiwa lazima watashtakiwa na nini, pengine wamefurahi, lakini wengi walikuwa hawakufurahi. Ikamtia maradhi katika mwaka 1888 au 87 mwishoni, akaja Omani kutafuta dawa, lakini alipofika huku wakamwambia sidhani kama kuna dawa yoyote tunaweza kufanyia. Akarejea Unguja. Kiasi ya kurejea nafikiri baada ya miezi miwili akafariki. Baada ya miezi miwili,
Kidogo kidogo kidogo, Bwana Riadh.
naam naam
Kwa hivyo baada ya jambo hili limepita, maanake wameyapitisha yote haya mwaka 1886 mwishoni, au sio?
naam naam,
Kwa hivyo kuanzia hapo ndo maradhi yake yakaanza rasmi yaliyopelekea.
kuipata ile ripoti akaanza maradhi.
Oh.
Maanake akaona kuwa, maanake alikuwa na maradhi mengine yalikuwa ya kibinadamu ya kawaida, kama tulivyosema, aliwahi kuondoka akaenda zake bara Hindi kwa sababu ya ngiri kutibiwa, akarejea na mambo mengine. Na alikuwa yeye vile vile alikuwa, ambayo si jambo la kutibiwa, alikuwa mguu mmoja, alikuwa na mguu wa tende vile vile, lakini sio kio kilema cha kuweza kufanya, hawezi kufanya kitu.
Ndio.
Lakini na hayo yote yalikuwa ni maradhi ya kidasturi tuseme kwa mfano, astaghfirullah.
Ndio.
Lakini jambo hili ndio lilomuathiri sana, likamtia radhi ya
Kibuhuti. Tunaita kibuhuti kwa lugha ya kwetu. Maana kibuhuti maana kama vile maradhi ya mfadhaiko, depression.
naam, ewa as-sah, kibuhuti sah. Basi ndo ikabidi akawa wakamnasi, nenda labda uende Oman utatibiwa au nini. Maanake kama vile kama umehumiwa au lakini it was depression zaidi kuliko ni depression. Alapokuja Omani wakamwambia kuwa sidhani kama tutaweza kufanya dawa yoyote ukaweza kunini. Alapo akarejea. Baada ya kurejea si muda akafariki. Sasa kabla hakurejea na baada ya kutokea haya, Waingereza na Wajerumani wakajua kwa sasa hili jambo tushampiga kofi kubwa sana, na huyu bwana sasa hivi hatokuwa na maisha. Wakakubaliana, tizama, wamekubaliana Mngereza na Mjerumani kuwa akifariki tutamfanya khalifa ndugu yake Said Khalifa ndo atotawala. Wao washaamua hilo. Kwa hivyo hapakuwa na mkataba wote, lakini huyu tutakuja kumzungumza baada ya taban halka hii, tutakuja kumzungumza yeye Said Khalifa ni nani, wasifu wake, na kama tuwazungumza wengine. Hautokuwa mrefu sana, lakini kwa sababu naye kaishi miaka mitatu tu akafariki. Lakini ikiwa tutamzungumza yeye na ikiwa tunao wakati tutamtia na baada yake atakuwa nani, tupatilize ule wakati. Lakini hapa ndo kwa hakika ndo mwisho wa Said Barghash, na kifo chake sio ni cha kuhuzunisha sana kwa mtu aliyoyafanya mengi aliyoyafanya. Sasa hapa ningekuomba, unajua ile silsila ya pili iliyopita tuliyataja ni mambo aliyoyafanya, lakini nikawa kidogo nimebabaika kwa sababu nilikuwa siku ya rakiz mie uzuri, ilikuwa siku ya andika, nikakumbuka moja baada ya moja, nikasema labda leo ikiwa tunao wakati, sasa hivi tunao wakati, naweza kuyataja moja moja tu.
Tuna wakati, tuna dakika kama 15 zilizobakia hivi, lakini kabla hujaingia hapo na swali moja kidogo tu, kwa sababu ndio kusema hayo yasiyoandikwa yasiyosemwa.
Zatosha sana. Naam, Naam,
Alikuja Oman Said Barghash kuja kusaka matibabu, lakini huko nyuma tumezungumzia kuhusu ilikatwa katikati dola ya Zanzibar na ya Oman kiuhasama mkubwa sana baina ya ndugu wawili Majid na Thuweni.
naam, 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 naam. Na Thuenda
Je, alipokuja Maskati ilikuwa ni zama za mtawala gani hapo Maskati, na walikuwa na alikuwa kakake pamoja?
alikuwa Setotu kakake, na alikuwa kakake ndo mfalme. Na kwa hakika sisi toke wamelileta suala hilo,
Naam, naam.
nitaeleza kuwa ingawa ulikuwa imegaiwa dola, wameigawa, na walioigawa ni watu wa nje, sio wao wenyewe.
Eleza.
Hilo moja. Ingawa unajua hata sisi katika binadamu sote, mzee ana watoto, atakufa baba, watoto wanaanza kupigana urathi, kila mmoja atapigania, na ilhali kila kitu kinajulikana, urathi unakwenda hivi na hivi. Na juu ya hivyo utaona kutatokea hasama na ugomvi baina yao wenyewe ndugu, hasa ikiwa ndugu matumbo mawili, itakuwaje huko ufalme? Kwa hivyo haya ni mambo ya kawaida, tusiatie katika maanani sana, ikawa huu ni kwa sababu ni ufalme, lakini walioingilia ni watu wa nje, wao ndio waliokuja wakaufanya wakaugawa kwa maslaha yao wao wenyewe. Na kama nilivyosema, wakamwambia Maji, wewe mlipe Thuweni kila mwaka Maria Teresa, rupia za Maria Teresa 40,000, akubali. Manake kwa nini? Huku akamwambia Thuweni kwa tazama, huyu kakubali kukulipa, manake wewe ndio kishakufanya wewe ndio mfalme, lazima akulipe. Manake kwa nini? Manake ule mchezo uliocheza, taban na sisi ni binadamu tumeghurika, tumedanganywa, tumedanganyika. Sasa hapa wakati ule ule alipokuwa Majid kajaribu kisha ukamata utawala na nini, akawa yeye na Barghash kuna upinzani na kutaka kujaribu kudini hii. Said Barghash yeye kwa hakika wakati ule alijaribu kumwambia Thuweni kwa fanya kitu wewe uje kuwa, manake wewe ndo kaka yetu na wewe ndo ufalme wako. Hii ni jambo moja ambalo halikutokea, lakini baadaye alimpelekea barua ndugu yake kakake, akamwambia tufanye turejeshe ufalme wetu uwe mmoja, mimi tayari kukupa wewe uwe ndio mfalme, wewe kaka yetu uwe ndio mfalme wa Oman na Zanzibar.
Yaani kaka yake Turki anamwambia Turki, anamwambia Turki wakati.
Anamwambia tu mambo haya yameandikwa na yamo na lakini na Mngereza akijua na akajaribu kuyaua kabla haikufika popote. Una swala unakuona kama
Nashangaa tu kwamba kwa hivyo ule ujumbe ambao Barghash ameuandika kupeleka kakake haukufika kakake, au ulifika isipokuwa
hata kama umefika kwa sababu kulikuwa na baadhi ya mambo mengine ambayo katika historia ya Oman hapa wameanza kuyaandika, lakini mimi nazungumza sasa hivi historia
Hadithi ya wazee.
mbali wazee walioyafanya hao Waingereza, mambo walioyafanya wao walikuwa wakijua na wameandika na wanayo ithibati wao ya mambo haya, lakini hawakuyadhukuru wala hawataki kuyasema.
Okay.
Lakini barua ziko hapa Oman, kama nilivyosema katika silsila zilizopita, kwa hapa unajaribu sana sasa zile mabarua na mikataba na nini, kujaribu kuyafukua na kuyatia katika mahala pake ili historia ikamilike.
Fadhila.
Kwa hivyo haya mambo yalikuwepo na haya mambo yalifanyika, na kwa hakika wazee walikuwa wakisema, hapana shaka, lakini ndo haikuwa walivyotaka. Kwa hivyo yeye Said Barghash kuja hapa si geni kabisa, wala hapakuwa na kuseme kwa mfano kuogopa mmoja ataogopa huyo anakuja kuchukua ufalme wangu. La, kila mmoja alikuwa na hii, na hasa ilikuwa hawa wawili walikuwa wanajuana tokea hapo, tokea kuwa alimwambia kuwa tutakupa nini hii. Na hata alipoondoka kuja huku Mngereza hakushughulika sana, kwa sababu wakati ule tena weshatandika busati, weshalikalia, weshaweka chakula chao tayari, hapana utasubutu kuja kukichukua.
Nakwambia wewe nenda mwana kwenda, utarudi hapa hapa palokuwa.
Aiwa kabisa.
La haula wala quwwata.
Na hiyo ndo iliyotokea.
Naam.
Aliporudi ndo akafariki.
Haya,
Sasa
turudi
tumseme yeye Said Barghash katika
atakumbukwa lipi?
akumbukwe vipi?
Naam, noti yake ni hayo, ndio kumalizikia hasa.
La kwanza
Tumalizie Sheikh Riadh kwa hilo alisema kwamba tunapoangalia legacy ni yapi legacy yake?
aiwa, jambo la kwanza mtakumbuka, na jambo la kwanza mtakumbuka aliweka korti ili kuondoa ufisadi.
Naam,
Ya pili akaondoa kodi ya kichwa, akawapa wananchi wote wasiokujiweza rupia 100 kila mwezi. La tatu, kukataza Wahindi wasende mashamba kununua karafuu ili kukimbia kulipa ushuru. La nne, kujenga kinu kwenye chemchemu ya kutia mabomba ya maji kuleta mjini na maji yakawa bure. La tano, kuweka meli nne. Kwa hakika zilikuwa meli sita, lakini yani tunasema hizi nne kujulikana sana, kupeleka bidhaa kutoka Afrika Mashariki mpaka nchi za nje na kuleta bidhaa ili ni bei ya vitu isipande kuwadhili wananchi. La sita, katika musimu wa kuhiji meli moja akaiweka iwe chukua mahujaji kwa bure, wasilipe nini hii bei ya nauli yoyote, wende mpaka zao kwenda kuhiji. Na kule kulikuwa na nyumba mbili ambayo moja mpaka leo iko hivi sasa inaitwa Beit Ribat, ambayo ni wakfu wa kukaa mahujaji waende kula bila ya kulipa. Jambo la saba, kujenga majia na mabarabara. La nane, kuleta kinu cha umeme. La tisa, kuanzisha nini hizi mfumo wa simu, ndio wanaita mfumo wa
ndio mfumo wa simu, cable kutoka Zanzibar kwenda Aden, si ndio?
Aden wake chini ya ardhi ile na nini mpaka Aden kwa sababu ya maskini nini, na yote kuzidisha biashara.
Naam, chini ya bahari.
Jambo la 10, kaleta karkhana ya kupiga chapa, yani printing press, ambayo baadaye ikaendelea na kwa mwanzo katika Afrika Mashariki. Hatutoingia katika nini mambo gani yaliyofanywa kuchapa nini printing press hiyo, lakini muhimu ilikuwa to printing press ishakuja ishaanzishwa Unguja. Baada na la 11 akahimiza baada ya kimbunga kuhimiza kupandishwa mikarafuu na minazi na kusafishwa nchi kwa haraka sana, ili ile athari ya kimbunga isiendelee kwa muda nini. Na huu ulikuwa ni mwaka 1872. Na kwa hakika jambo lililoathiri sana vile vile ni meli zote zikawa zimepotea, meli makubwa na nini, ikawa hana tena nini. Jambo la 12, alipasisha kanuni kufunga soko za watumwa Afrika nzima ya Mashariki. Hapa taban kuna masuala ya baadaye na nini ya kuleta kama tulivyozungumza kabla, hii habari ya kuwa nini kanisani pale nini kulikuwa na chini walikuwa watumwa. Yote haya ni maneno ya porojo baadaye tu, lakini hiyo alipasisha. Na 13 alimpa kazi Lloyd Matthews. Huyu alikuwa ni Mwingereza akifanya katika jeshi la Kiingereza ili kuanzisha jeshi Unguja la polisi na kuweka nidhamu na kuwavalisha uniform na mambo kama hayo. Alimpa huyu Lloyd Matthews na alimpa yeye kazi hiyo kwa nasaha ya Mngereza au balozi wa Kiingereza kumwambia kuwa huyu ni baraba, ingawa baadaye tutakuja kuona mambo aliyofanya huyu Lloyd Matthews, mbali kwa aliyofanya dhidi ya serikali ya ilompa kazi, lakini vile vile akafanywa waziri mkuu baadaye, akafanywa waziri mkuu, first minister, na tutaona baadaye katika halka zilizokuja tutamtaja sana huyu Lloyd Matthews. La 14 alitoa ruhusa kuweka ile ya mwanzo nilisema kwa hakika habari ya mfumo wa msimu, kwa sababu alileta simu pale Unguja, simu hizi za kutumia za nini, sio za kisasa za mobile, mobile kule kwa kuna unapiga ile lakini vile vile katika hii sasa hivi ndio nasema alikuwa alileta akatoa ruhusa kuwekwa nini waya zile mpaka Aden kwa sababu ya kuendeleza nini communication. 15 alijenga reli kutoka mjini mpaka Chukwani na baadaye tena ikaja ndio ikafuatwa tena treni ya Bububu, ingawa sio wakati wake yeye. La 16 sio 15, 16 alifanyisha sarafu za pesa namna tano, kuanzisha pesa moja mpaka riali moja za hii sarafu ya Zanzibar. La 17 katika ufalme wake alijenga majumba chungu nzima, ingawa Waingereza anasema alikuwa na wazimu wa kujenga mapalace. Ala kule hal alijenga Chukwani, Marhubi, Migombani, Chuini na ambalo lililobakia mpaka hivi karibuni Beit al-Ajaib. Nasema mpaka hivi karibuni kwa sababu tunajua limeporomoka na mpaka hii leo limekuwa Beit, sio Beit al-Ajaib but Beit al-Mabati, maana imefunikwa yote na mabati, sijui inaendelea vipi.
Naam, naam, naam.
Alhamdulillah. Ala kula hali nimeyakumbuka haya 17 kusema ndio mambo katika mambo muhimu aliyofanya, na hakika yako mengine kuna mazuri na pengine yako mabaya, Allahu ya'lam, yani binadamu.
Naam, naam, naam.
Na hapa ndo nafikiri itakuwa ndo mwisho uelezo wa ufalme wa Sayyid Barghash bin Said
Naam, naam. Kwa hakika Sheikh Riadh nakushukuru sana sana kabisa. Jambo la kushangaza kwamba mtu kama huyu manake ambaye amefanya mengi kwa kipindi kifupi, kwa sababu utawala wake kuangalia umemalizikia mwaka 86 au 87, kwa hivyo kakaa madarakani kwa muda wa miaka 15.
mpaka 88. 18, 70 mpaka 88, lakini hiyo 18 ilikuwa katika kama kupanda milima na kuteremka, na miaka miwili au mitatu ya mwisho ilikuwa si mtu tena,
8. Hapa. Naam, naam. Ilikuwa mshamalizia. Tuseme kwamba shavunjwa kila kitu.
keshavunjwa kila kitu.
Kwa hivyo mtu ambaye kakaa madarakani miaka 15 akafanya mengi ya namna hiyo, na ambayo mpaka leo hii mengine kama kwa mfano mfumo wa maji, kupata maji salama kwa kisiwa cha Unguja angalau kwa upande wa mjini, mpaka leo mpaipu yale yale ambayo kajenga yeye miaka hiyo kutoka Bububu mpaka mjini, ndio yale yale ambayo mpaka hivi leo anatumia kusambazia maji.
Naam, naam, naam. Sheikh Mohamed, sio mjini tu, mapaipi yale yalikwenda mpaka mashamba na mpaka karibuni.
Ala.
Mimi nakumbuka nimeondoka katika mwanzo wa 60, mapaipi yako mpaka mashamba.
Ala. Kumbe sio mjini peke yake.
Naam.
Mashallah.
Baadaye yakaendelezwa mpaka mashamba.
Mashallah, mashallah.
Kwa hivyo sio kwa maana mjini tu, lakini mjini ndio ilikuwa mwanzo muhimu na kufanyisha zile pipe kupeleka maji katika nyumba ambazo za ghorofa yakafika juu na nini, yote si dogo hilo.
Nyumba. Naam, naam. Kafika hiyo. Hata kidogo. Hata hilo. Mtu ambaye kaishi sasa hivi tuko mwaka 2022, maana yake ni kwamba ni taban miaka 150 iliyopita nyuma taban, nadhani.
Naam, sana.
Kwa hivyo nadhani si kipindi kifupi namna hiyo, na kama miaka 150 nyuma tayari nyumba za mji mkongwe za ghorofa zina maji mpaka juu zapatikana.
Miaka 150 leo ilistahili kwamba kila nyumba iwe sio tu kwamba ina maji, lakini kwamba yanapatikana kila siku, kila wakati, kwa sababu kila wakati na bure, kwa sababu naam, naam kabisa, naam, naam kabisa kabisa.
Kila kitu, kila wakati, na bure, na bure, maji safi.
Mwenyezi Mungu azidi, tunamwombea Mwenyezi Mungu amrahamu kwa aliko, amlipe kheri zake aliyofanya na amsamehe kwa makosa yake ambayo alipoteleza.
Amrehemu. Naam kabisa. Naam,
Na nikushukuru sana sana kabisa Sheikh Riadh kwa halka hii. Bila shaka naamini kwamba wenzetu hapa wataendelea kujifunza, tunaangalia pamoja hapa. Mimi mwenyewe pia najifunza mengi sana nikiri katika halka hizi, na bila shaka tunavyoangalia nyuma tulikotoka, tunazidi kujua kwa nini tumefika tulipofika na pengine vipi tunaweza kusonga mbele baada ya hapa. Mwenyezi Mungu azidi kuhifadhi na inshallah tukutane hapa wiki ijayo.
inshallah. Asante sana, na mimi nakushukuruni sana, nakushukuru wewe kwa kuwa na dhika juu yangu na kunialika kuzungumza, na inshallah sote tutafaidika kwa hakika, kwa sababu na mimi vile vile nafaidika katika maelezo haya, kujua na kufikiria, wake kuweza kufikiri yaliyotokea zama hizo na sasa tuko wapi, na kulinganisha baadhi ya mambo yaliyotokea siku zile na sasa. Maanake hata sasa tunaweza kuwalaumu watu wa zamani, lakini sisi wenyewe tunafanya hasi kuliko hayo.
Ahasi kuliko hayo, ahasi kuliko hayo, hakika ahasi kuliko.
Na kwa hivyo
Ukiangalia kwa mfano ambapo nchi unavyozungumzia nchi ambavyo imepopotolewa madaraka yake kutoka hatua kwa hatua, hatua kwa hatua mpaka Afrika kufika.
na
Mpiga mfano wa namna ambavyo eti wanakutana wao peke yao wanapanga, unakwambia kwamba unachukua hichi na hichi na hichi, halafu tia saini hapo, washapanga wao peke yao.
na
Mifano kila siku inatokezea, watu wanafanya kabisa, inatokezea, na ni kama vile kwamba mafunzo ya maisha bado hatujasoma kwa tawala zetu, hata sisi raia mpaka sasa.
na kabisa
Mwenyezi Mungu atuhifadhi kwa ajili yake.
Hatujasoma kabisa.
Naam, naam, jazakallahu khair, jazakallahu khair.
Kwa hivyo inshallah halka iliyokuja tutamzungumza Said Khalifa bin Said, au wazungu wanamuita Said Khalifa the First, manake baadaye alikuja Khalifa bin Harub.
Naam, naam. Khalifa Thomas, khalifa mwingine alikuja. Ndio, naam, naam, naam.
Kwa hivyo huyu Khalifa the First au Khalifa bin Said, si hatuna mambo ya Khalifa the First au Khalifa the Second, tunaye Khalifa bin Said.
Haya, asante. Naam, naam, naam kabisa. Naam, naam,
Tutamzungumza yeye hii wakati wake na mambo yaliyotokea, na vile vile inshallah tutafaidika kwa sababu ya kuna mambo ya kutisha vile vile.
naam. Haya, kabisa. La haula, tunasubiri kwa hamu. Basi mpenzi mtazamaji wetu, na pia tunakushukuru sana sana kabisa. Endelea kuwa nasi hapa kwa maoni na michango, na bila shaka kwa pamoja hapa tukutane tena wiki ijayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.